Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa moja kati ya wanaume wahongaji namba 1 kwenye game la mziki wa Bongo Flava, Chibu Dangote ni namba 1. Akipenda anapenda na nguo, anapenda na viatu, anaingia mzima na kisha anafanya kile ambacho wewe unatamani ufanyiwe. Mwombe nyumba, mwombe gari, mwombe pesa, mwombe biashara, mwombe jina. You got it, all those things that you want at a time. Kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea ndani ya HBTV, mimi nitaga HB Has Billion na kazi yangu ni hiyo moja, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town 24/7, yani masaa 24 na siku zote 7 za wiki, nitahakikisha na kusogezea story moja baada ya nyingine mpaka ufahamu nini ambacho kiko kinaendelea. But kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele ili uendelee kujipatia update zote 24/7 mara punde tu zinapokuwa zimejitokeza. Sasa naomba nikusogezee mrembo Official Lin na kila ambacho amefanyia Chibu right now. Dakika chache ambazo zimepita ndo shida inapoanzia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, Official Lin, moja kati ya maex wa Chibu Dangote, mmoja kati ya warembo ambao tayari wameshauhonja uhusiano kati yake yeye pamoja na Chibu Dangote. Amefanya yake kwenye mitandao ya kijamii ambayo yananifanya mimi nikusogezea the big story ambayo ime happen right now kupitia G Mama Insta story ya Official Lin. Official Lin bwana, kama tunavyofahamu ya kwamba alikuwa tu ni video queen wa baadhi ya nyimbo za Chibu Dangote, alikuwa ni video queen wa baadhi ya nyimbo pia za watu maarufu zaidi kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Alikuwa ni video queen pia kwenye baadhi ya video za watu ambao sio maarufu kivile, lakini all in all she used to be a video queen. Mfanyabiashara fulani hivi pia ambaye amejishughulisha na kazi zake binafsi ili kuendesha maisha kila siku nje ya kila ambacho tunakiona kwenye upande wa uso wa kamera na kile ambacho tunakisikia pia behind the mic. Lakini kubwa zaidi pia ni kwamba yeye hajawahi kubaki tu kimya kimya. Mziki imekuwa ni sehemu ya maisha ambayo ameamua kuyachoose right now. Ameamua kuishi maisha ya kicelebrity as a singer, as one of the most upcoming superstar. Official Lin ikiwa ni sehemu mojawapo ya ndoto zake. Anatamani sana kufikia maisha kama hayo, and all in all ni moja kati ya warembo ambao kwa kiasi fulani hivi mziki wanaimba. Japo credit za ni mziki, mwanamuziki bora ama sio mwanamuziki bora, I guess you are the one who know about that, au sio? Hivi ndivyo ambavyo hali halisi ambavyo imekuwa ikiendelea. Kikubwa kibaya ambacho kinaendelea right now ni scandal ya Official Lin pamoja na scandal ambayo ameitengeneza personal zaidi kwa familia nzima ya Chibu Dangote. Mimi naomba nianze kusogezea moja baada ya lingine. Unaambiwa Official Lin ametengeneza video ambayo alikuwa anajirekodi tu akiwa ndani ya gari ambayo amejaliwa kuimiliki, moja ya sehemu ndogo sana ya magari ambayo ameyapaki kwake nyumbani, na akawa ametengeneza ka video fulani ambako ni kama kakukejeli ya kwamba haiwezekani mwanamke mmoja unapewa mimba na unapewa gari moja tu. Mwanamke kama mimi na magari haya manne na pia sina mimba, bado maisha yanaendelea. Kijembe fulani hivi ambacho kilikuwa kinaenda moja kwa moja kwa Tanasha Donna, mrembo ambaye sasa hivi ana ujauzito wa miezi zaidi ya 7 kwa kile ambacho kilitangazwa.
Alikuwa na ujauzito wa miezi 7. Right now siku zimesonga, huenda ukawa umeshafika mpaka miezi 8. 1 month to go, Chibu Dangote ajipatie mtoto mwingine. Hivyo ndivyo ambavyo video queen, video musician, pia mfanya biashara Official Lynn ametupa kakijembe fulani hivi kwa Tanasha Donna na Chibu Dangote vile vile, bila kujali ni nini ambacho atafikiria, bila kujali ni jambo gani ambalo litakuja kama sehemu ya reaction kwake Chibu Dangote ama hata kwake Tanasha Donna. E bwana, unafahamu ya kwamba Official Lynn ni moja kati ya warembo ambao pia wanaishi maisha ya kifahari. Ni kuinform tu ya kwamba kipindi cha nyuma ambacho kimepita, Official Lynn alikuwa kwenye moja kati ya tetesi za kutolewa kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi. Nyumba fulani hivi ambayo analipa pesa ndefu, nyumba fulani hivi ambayo ni ya ghorofa ambayo analipa zaidi ya laki kadhaa zile ambazo zinatamkika kuanzia 0 mpaka 9, na ikafikia hatua ya kugota mpaka kwenye zile ambazo zinaanzia 10 na kuendelea. Official Lynn bwana, kodi yake ya nyumba unaambiwa ni zaidi ya 1 million per month. Pesa fulani ambayo Bill Harris Bill nikipata nanunua vifaa vyangu vyote. Lakini pia amekuwa ni mrembo ambaye anaishi maisha ya kifahari. Kwa mfano, anamiliki baadhi ya gari za kifahari ambazo amekuwa akizitumia zaidi kwenye maisha yake kile inapoitwa leo. Na miongoni mwa vitu ambavyo anavifanya ni kwamba anabadilisha gari moja baada ya nyingine pale anapokuwa amejisikia yeye. Kwa sasa anamiliki magari yapatayo 4, na huo ni mwanzo tu wa skendo wa magari ambayo anamiliki. Usiulizie gharama za gari ambazo anazimiliki, sio gari zile ambazo tumezoea kuziona barabarani. Ni gari of course, moja kati ya magari mazuri tu ambayo amekuwa akiyamiliki. Lakini kikubwa zaidi ambacho unahitaji ukifahamu ni kwamba ameamua kutengeneza bifu kati ya yeye pamoja na mtangazaji kutokea NRG, moja ya redio kubwa zaidi ambazo zinapatikana nchini Kenya kwenye kodi ya 254, ambaye anafahamika kama Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna Oketch yeye kwa upande wake amekuwa tu ni mwimbaji cool, mtangazaji cool, mtu ambaye hamaindi sana skendo na watu wengine, mtu ambaye anafanya maisha yake yanaendelea vile ambavyo ameplani yeye kama yeye. Lakini sasa hivi ameamua kuingia kwenye mahusiano ya mapenzi na Chibu Dangote, na we expect to see a baby boy once again kwenye maisha ya Chibu Dangote. Lakini kwa upande wa Tanasha itakuwa ni mara yake ya kwanza kujipatia mtoto na atakuwa ni mtoto wake wa kwanza kabisa, na moja kati ya vita ambavyo atafurahia zaidi ni kwamba atakuwa amempata na baba ambaye ni tajiri kwa sasa hivi, baba fulani hivi ambaye ni humble lakini mwenye skendo nyingi sana sana sana. Lakini pia mtoto wake ataanza mambo yake yote ya kutembea kwenda hapa na pale kwa kutumia gari moja kifahari kuliko maneno, TX, gari kubwa kuliko vile ambavyo tunafikiria, na atakuwa ni moja kati ya watu ambao wataenjoy maisha kuliko mambo ambavyo yamekuwa yakiendelea zaidi. Na kwa upande wa Chibu Dangote, sababu kubwa zaidi ya kumzawadia ni kwa sababu maisha yake ndivyo yalivyo. Anapoamua kupenda huwa anazama mzima mzima, nguo, viatu na vyote alivyo navyo, ikiwezekana hata kile ambacho amekishika mkononi nacho tena ndani ya penzi, na anafanya chochote kile ambacho wewe unatamani akufanyiwa. Kama nakumbuka, Official Lynn alifanyiwa the same. Kama nakumbuka, ukiachana na Zari the Boss Lady, something like that. Pia Penny, mrembo fulani sasa hivi sijajua yuko wapi, na kwa namna moja ama nyingine pia alifanyiwa hivyo hivyo. Lakini tukiachana na Penny, pia tukija mpaka kwa mrembo mwingine ambaye sasa hivi alikuwa anajaribu kusumbua mitandao ya kijamii zaidi, Kim Nana alifanyiwa something great pia kwa upande wa maisha ya Chibu Dangote. So Chibu Dangote bwana, ukihitaji wewe maisha ya nyoke zaidi, nenda kwenye mfumo wa maisha yake, ingia line, yeye atafanya kweli. Ni mfumo wa maisha ambayo anayo na ndivyo ambavyo hali halisi inaendelea. Kwa upande wa Official Lynn versus Tanasha, bifu linaanza mwanzo kabisa, japo Tanasha hajajibu, hategemei kujibu kwa sababu ya mfumo wa maisha ambayo ameyachagua. Hebu sema nami, kwa nini watu wameendelea kumwandama Tanasha Donna Oketch, especially Official Lynn? Mtu anapofanya hivi anategemea nini kimpate, nini akipate, nini kiendelee kwa social media platforms? That is how it is. Be the hers, be the I mean HAS then BILLION HAS BILLION, that is my name, na nitaendelea kusogezea story moja baada nyingine ili uendelee kujipatia kila update ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania. So cha kufanya kwa upande wako, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha kaa na enjoy story kamili ambazo nitakuwa nakusogezea mara punde nitakapokuwa nimezipata. That is how we do, that is how it is. Naomba nikuache, nikutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. Mode.
Eti lini anavimba ana magari manne bila mimba. Eti lini anavimba ana magari manne bila mimba. Eti lini anavimba ana magari manne bila mimba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.